Katika faida ambayo tunaipata pia kwenye aya hizi, dhawul masalih qad yajtami'una ala hadafin mushtarak walau kana fi khatarun wa darar. Siku zote watu wenye maslahi kwenye mambo yao mara nyingine wanakutana kwenye lengo moja. Tena hawa watu wenye maslahi ambayo pengine wakawa wana fikra tofauti, huyu hamkubali huyu, huyu hamkubali huyu, lakini limetokea hili lenye maslahi ya pamoja na wao, wanaweza wakaungana hata kwenye jambo baya, jambo lenye madhara. Na ndio maana ajabu utawaona ndugu 10, si ndugu wa 12 hawa, Yusuf na ndugu yake Binyamin na hao wengine 10. Sasa hawa 10 wote walikusanyika juu ya kadhia moja tu, pamoja na kwamba mambo hawa waliokusanyikia hayalingani na umri wao wala malezi yao waliopewa na baba yao, lakini walikusanyika juu ya jambo baya kabisa. Kwa hiyo inawezekana watu wenye fikra tofauti au mielekeo tofauti wakaungana katika jambo moja lenye kuwashirikisha, maadamu waona lina maslahi na wao, wakaungana. Kadhalika katika faida, alquwa walkathra turithu algharar au alghurur. Wingi, nguvu na wingi unaweza kuwatia watu hadaa. Mtu anapokuwa anajiona ana nguvu au ana wingi wa watu, anaweza kupatwa na hadaa katika mambo, akaanza kutumia ubabe wake kwa sababu ana nguvu, akatumia ubabe wake kwa sababu ana watu. Wapi hapo? Na wanahnu usba. Njama zote hizi na uhasidi umekuja kwa madai kwamba wanahnu usba, na sisi ni kundi kubwa. Kwa nini apendwe Yusuf peke yake na ilhali sisi tupo na ni watoto wake na sisi ni wengi? Ule wingi wao ndio uliofanya wayafanye haya mabaya walioyafanya. Lakini pia alhasudu la yasud, pia tunasema alhasidu la yasud. Siku zote hasidi hawi bwana, atabaki kuwa duni, atabaki kuwa dhalili. Mtu hasid mwenye husda hawezi kuwa bwana. Al-Imam Al-Qushairi rahimahullahu ta'ala katika Lataif al-Isharat anasema, lamma hasadu Yusufa ala taqdimi abihim lahu lam yarda asema lamma hasadu Yusuf ala taqdimi abihim lahu, walipo muhusudu Yusuf kwa vile baba yao amemtanguliza, wakafanya walioyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala akalipindua lile jambo lao, badala ya kufikia malengo yao ya kutaka kumdhalilisha na kumtowesha Yusuf, atoweke, ikiwezekana wamuue au wampeleke mbali huko, na wao ndio wawe wakubwa mbele ya baba yao. Allah subhanahu wa ta'ala hakuridhia hilo, bali akawaweka wao mbele ya Yusuf, wa kharru lahu sujada, na matokeo yake wakamnyenyekea yeye. Sasa wakamnyenyekea yeye, wao si ndio walikwenda wakasujudu. Mwisho huko tutaliona ile jambo. Na wenyewe pia wanasema atwalu nnasi huznan man laqa nnasa an mararatin wa arada ta'khira man qaddamahu Allah au taqdima man akharahu Allah. Katika anasema kwamba yasemwa kwamba katika watu wenye huzuni ya kuendelea ni watu wenye machungu wanaoishi katika hali ngumu, ni mtu anayetaka kulichelewesha au kumweka nyuma na kumrudisha nyuma mtu ambaye Allah amemweka mbele, au anataka kumtanguliza mtu ambaye Allah amemchelewesha, amemweka nyuma. Yani ni hivi, katika watu wanaoishi maisha ya tabu katika huu ulimwengu ni wale wanaotaka kumwangusha na kumteremsha aliyekuwa juu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua, au wanaotaka kumnyanyua mtu aliye chini. Wana mtu wao kwamba lazima umweke juu, ni kazi ngumu sana. Al-Qushairi anasema maneno hayo, anasema fa ikhwatu Yusufa aradu an yaj'aluhu fi asfali al-jub, ndugu zake Yusuf walikusudia kumweka chini huko kwenye kisima. Farafa'ahu Allahu fawqa sariri al-mulk, Allah akamnyanyua akamweka juu ya kitanda cha kifaa cha wafalme, kwenye kiti cha enzi cha ufalme, kutoka kwenye kina cha kisima mpaka kwenye kiti cha ufalme. Haya ni katika ambayo ameyafidisha, ameleta faida al-Imam al-Qushairi kupitia aya hizi katika fawaid. Kadhalika katika faida, labda niishie hii na hii au inayofuata, mtaniambia ni ngapi kwa mujibu wa urasmi. Sasa ya ngapi? 34. At-tanafusu ala adh-dhuhuri yuaddi ila idmari ash-sharr. Siku zote watu kushindana kwa kutaka ukubwa na kutaka kudhihiri, huyu awe juu, yule awe juu, kunapelekea kwenye kuficha shari ndani yake na watu kuwekeana vinyongo. Siku zote watu wanapokuwa wanashindana na lengo lao ni kutaka ukubwa, kwamba fulani kwa nini yuko juu yangu, mimi lazima niwe juu, kwani yeye nani? Ukawa washindana sasa, na wewe ukaona mbona nataka kunishinda, washindana naye tena. Haya mambo yanazua vinyongo katika nafsi na kuficha shari, watakhallus min al-aqran. Kwa hiyo ikitokea fursa yoyote, hapa hapa dharba inapiga hii hapa, wataka munafasa hawa ndugu zake Yusuf na Yusuf, sawa, ili na wao wawe, kwa sababu yakhlu lakum wajhu abikum, utatakasika kwenu nyinyi uso wa baba yenu, atakuwa watazama nyinyi tu, Yusuf hayuko tena. Haya, naendelea kidogo tena. 30 na ngapi? Ha? 35, 36 au 37. Inna taubata alqatil maqbula, toba ya muuaji inakubaliwa. Al-Qurtubi ameeleza hilo kwamba katika aya hii kuna ushahidi kwamba tauba ya muuaji inakubaliwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapinga kwenye kauli yao hiyo, watakunu min ba'dihi qauman salihin.